Kweli hata nilivyoshuka kwenye SGR hapa, kwanza nimeshuka, bahati nzuri nimeshukia kabisa Kionda. Kwa namkumbuka sana mwanangu Albert Kenneth Mangwea, rest in peace Maninja, kwa sababu hii ndo ardhi yake, au sio? Ndo alikopumzika, Mungu alivyompa chumba chake cha milele.
Yeah.
Kwa hiyo kila anapopita Morogoro, kitu cha kwanza huwa namkumbuka sana Albert Mangwea, ni mwanajeshi ambaye niko naye kwenye mapambano ya sanaa ya kimuziki. Pia na nashukuru TMT na wenyewe pia kwa kuandaa hapa, naamini ni heshima pia kwa mmoja wa wana hip hop ambao walipumzika hapa pia na wenyewe na kina Experience ambao ni wenyeji wa hapa. Kwa hiyo mimi nifika cha kwanza namkumbuka Ngwea, hata nilikuwa napitaga kisafari, sema bahati mbaya sasa hivi SGR inapita mbali, lakini nilikuwa nikipita kwa basi, nikipita Kionda nakuwa namkumbuka sana mwanangu Albert Mangwea ambaye tulikuwa naye toka shule mpaka kwenye harakati za kimuziki mpaka Mungu anamchukua uhai wake.
Yeah. Bana, VOT Media tupo zetu hapa Moro, tupo kwa ajili ya TMT Festival kwa mwaka 2024 ambayo inafanyika hapa mji Kasoro. Mbele yako nipo na mtunza misingi, lakini pia legend katika utamaduni wa hip hop, anawakilisha wanachemba, lakini pia anawakilisha East Zoo, ana represent ABC kwa maana Another Body Creation, anaitwa Dark Master. Kaka pia ametokea hapa, uncle ametokea hapa kwa ajili ya culture, kwa ajili ya kudumisha utamaduni wa machata pamoja na hip hop kwa ujumla. Mambo ni aje uncle?
Bwana mkazo sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kanyaga ardhi ambayo mwanangu rest in peace Albert Mangwea alikopumzika, na ndio show ya watunza msingi kwa mwaka huu inafanyika 2024. TMT tunavaa machata yetu kama haya.
Yeah.
Yeah. So nashukuru sana kwanza kuwepo Morogoro. Nadhani kuna vitu vikubwa kwa Watanzania au dunia nzima inayoona. Wajaribu kuangalia vinavyoendelea kwenye TMT. Kuna harakati, kuna ujasiriamali mkubwa sana wa kimuziki, wa kisanaa.
Yeah.
So nashukuru kuwepo hapa, na uzuri tuko karibu na Dodoma SGR, ndege ya chini nimewahi mapema. Kwa watu wategemee baadaye kupata show na kupata nguo nzuri, vitu vizuri ambavyo wana hip hop wamevidesign. Basi.
Chata gani wewe ambalo una represent kwa sasa au ambao umekuja nalo moja kwa moja?
Mimi nimekuja na wadogo zangu wanaitwa Washunga, ndo wana hip hop wapya, wao ndo wanaanza kuja kuleta t-shirt zao.
Yeah.
Mimi naweza kwangu zinaitwa East Zoo makao makuu, lakini kutokana na muda na utoaji wa kiwanda na production ulikuwa umechelewa kidogo.
Yeah. Yeah.
Lakini nimekuja na Ashunga wadogo zangu wa East Zoo.
Yeah.
Wamekuja na bidhaa zao za t-shirt, tutakuwa nao na pia nitakuwa na mtu mmoja anaitwa Experience. Nimefanya naye kazi Return, naye ana t-shirt zake pia, na mimi nimekuja kuperform kwenye Return. Kiufupi nimekuja kujifunza vitu vingine, hata kama mimi malighafi sijaja nazo, lakini kusupport wenzangu ambao wana malighafi kama hizi watu wanazovaa, kila mtu machata, na pia kupromote harakati za hip hop ziendelee, kwa sababu hii ndo ajira yetu.
Yeah.
Kwa sababu unajua Afrika Mashariki kuna upungufu sana wa kiajira, hata dunia nzima kwa ujumla.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ya ajira ya ujasiriamali. Kwa hiyo nafurahia kwanza kuwepo hapa na kuona ni jinsi gani vijana wanafanya ubunifu.
Oh yeah.
Yeah.
Bana, ukifika Morogoro kitu gani ambacho huwa kinakujia kichwani kwa moja kwa moja kwamba da, nipo Moro Town, nipo Moro Town, kichwani unapata picha gani?
Kiukweli hata nilivyoshuka kwenye SGR hapa, kwanza nimeshuka, bahati nzuri nimeshukia kabisa Kionda. Kwa namkumbuka sana mwanangu Albert Kenneth Mangwea, rest in peace Maninja, kwa sababu hii ndo ardhi yake, au sio? Ndo alikopumzika, Mungu alivyompa chumba chake cha milele.
Yeah.
Kwa hiyo kila anapopita Morogoro, kitu cha kwanza huwa namkumbuka sana Albert Mangwea, ni mwanajeshi ambaye niko naye kwenye mapambano ya sanaa ya kimuziki.
Yeah.
Pia na nashukuru TMT na wenyewe pia kwa kuandaa hapa, naamini ni heshima pia kwa mmoja wa wana hip hop ambao walipumzika hapa pia na wenyewe na kina Experience ambao ni wenyeji wa hapa. Kwa hiyo mimi nifika cha kwanza namkumbuka Ngwea, hata nilikuwa napitaga kisafari, sema bahati mbaya sasa hivi SGR inapita mbali, lakini nilikuwa nikipita kwa basi, nikipita Kionda nakuwa namkumbuka sana mwanangu Albert Mangwea ambaye tulikuwa naye toka shule mpaka kwenye harakati za kimuziki mpaka Mungu anamchukua uhai wake.
Yeah.
Yeah.
Kikubwa zaidi kwa Albert Mangwea ambacho alikifanya na Dark Master na kiappreciate moja kwa moja, kwa sababu naamini kwa wanachemba walikuwa members wengi sana. Kwa Albert Mangwea alifanya kitu gani ambacho kinaendelea kuishi kwa Dark Master moja kwa moja pia?
Cha kwanza ni chemistry. Mimi na miss chemistry ya Albert na mimi kwanza, chemistry ya Ngwea na Chamber Squad, chemistry ya Ngwea na hata wasanii wengine ambao walio kufanya naye, nadhani wanamjua Ngwea alivyokuwa.
Yeah.
Ukishiriki naye kama wewe una perform vizuri, una punchline nzuri, lazima uende, lazima watu wakubali, lazima uwepo muziki ukubaki kama Shigatagwani au ni Pendili Masela.
Yeah. Yeah.
So Ngwea na mimi kitu cha kwanza ni chemistry yake kuwa naye, kwa sababu alikuwa yeye kidogo yuko mbele ya muda kwenye vitu vingi.
Yeah.
Unaona mastari yangu kama Shigatagwani yale, mimi nilikuwa siwazaki kuimba mastari kama Shigatagwani, mimi nilikuwa napiga ngumu tu hip hop, lakini kumbe kuna aina nyingine ya dance na raga, sauti yangu ilikuwa ikaishi, na mwanangu alikuwa anaona nikifanya, kila nikijaribu kuweka mstari naona anafurahi, dada hiyo hiyo.
Naweza kaishi humo.
Kwa hiyo namkumbuka kwanza kwa kunifanya kuwa mbele ya muda ya kufanya music, Mpaka leo nimekuwa Uncle Digital, ambao hata msanii wa sasa hivi akitaka kufanya kazi na mimi siwezi kuwa zamani nikawa nyuma ya tempo. Kwa hiyo cha kwanza pia alinisaidia hicho kuweza kucover hata na new generation pia.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
Wakati tunakuja tulikuwa tunapiga story kambi ya Mwanza, Drop Bars Kitaa, kitoto cha hip hop Dr. Baraka na wengine, tulikuwa tunachanganya wakati Dark Master anasoma pale Mazengo Sekondari Dodoma, wakati anakutana na Ngwea, Ngwea alikuwa form ngapi? Lakini pia Dark Master alikuwa ni form ngapi?
Exactly, mimi form 1 nimeanza Mazengo mwaka 95,
Yeah.
nimemaliza mwaka 98. Wanachemba ambao walikuja ambao baadaye mimi nilianza na mtu mmoja anaitwa Tino Makale ambaye sasa hivi ana shughuli zake, Tino M, ndo tulianzisha Chemba Squad mwaka 1996. Nilikuwa mimi na Tino.
Yeah.
Baadaye tukajiunga na rafiki yetu mwingine alikuwa mwanachemba anaitwa Tony Kichwa Ngumu, naye alikuwepo lakini naye anafanya shughuli zake. Ngwea alikuja Mazengo mwaka 97 tukiwa form 3.
Yeah.
Na baadaye Nura alikuja form 1 nikiwa form 4 mwaka 98. Na sisi tulivyoondoka Mazengo mwaka 98 kuja form 5 Jitegemee Mgulani mwaka 99, tuliwacha Ngwea, Maloga na MSB ambao wao wakati sisi tushaunda East Zoo, mimi na Tino, ilikuwa inaitwa East Zoo lakini ni Chamber Squad.
Yeah.
Lakini tulivyoacha kina Ngwea, Maloga na MSB wakaona wao nao wao wadogo wa Chamber Squad, wakawa wanajiita Chamber Flavor Guys au Chamber Flavor Boys, ambao nao waliweza kutoa albamu yao hapa Morogoro inaitwa Tushikamane.
Yeah.
Lakini wakati huo mimi tayari nishafika Dar es Salaam, nishakutana na kina Mika Mwamba. Kwa mwaka 99 nilivyotangulia kina Ngwea walivyomaliza form 4 nao walikuja Dar es Salaam, tukawa tushapata mageto, tuko na marehemu Father Nel Ex Plasters, rest in peace pia, na Tony Kichwa Ngumu ndo alikuwa mmiliki wa geto wakati huo.
Yeah.
Kwa Ngwea tulijoin together, tukaanza harakati za geto Msoto na kina Jafarai na kina Mchizi Moxi na kina Jemo ambao ndio walikuwa wenyeji wetu Kijitonyama.
Yeah.
Kwa hiyo mwaka 2002 ndo Ngwea walikuwa washamaliza shule nao wakawa wamekuja, ndo nazungumzia walikuja Dar es Salaam. Kwa hiyo 2001 itoka hiyo maisha yote maisha mimi Ngwea na Tony kuianzisha Chamber Squad kwa sababu tulitengeneza katika mfumo wa Wu-Tang Clan. Tulikuwa tunapenda sana kufuata mifumo wa Wu-Tang. Hata hiyo jina la Chamber, hata East Zoo imetokea kwenye neno la Brooklyn Zoo la marehemu ODB na nyimbo inaitwa Brooklyn Zoo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kifupi Ngwea mimi nilimwacha madarasa mawili, yeye alikuja mwaka 97, Nuru alikuja mwaka 98 nikiwa form 4. Kwa hiyo mimi ndio niliyotangulia kwa sisi Chamber Squad nikiwa mimi na Tino Makale, baadaye tukaiweka team kama Wu-Tang Clan. Yeah.
Oh yeah. Bana, hii imekaa kizazi sana, heshima sana pia.
Yeah.
Lakini Dark Master mbali na upande wa muziki pia tunamwona katika side ya filamu kupitia platform ya Bongo Hoods.
Yeah. Yeah.
Big shout out pia kwa Rasnova Novatus Mgurusi, shout out pia kwa mwanetu Scoop Valley pamoja na wana wote mapacha na wote ambao wanaoshiriki katika movement ya Bongo Hoods, kwa sababu mbali tu na kutoa burudani pia elimu inaenda mtaani direct, kwa sababu ina represent pia real life ambayo inapatikana street.
Asante sana. Yeah. Yeah.
Mimi ni die hard fan wa Bongo Hood, pia napenda ambacho nakifanya mle.
Yeah. Yeah. Nashukuru sana.
Ya hii kitu ulifahamu kipindi unafanya pia harakati za muziki au baada ya hapa na pale? Kwa sababu kuna muda pia Dark Master alikaa, naweza nikasema alikaa pembeni kidogo na muziki, tukusikia kazi au project zikija, lakini pia tumekuja kumuona Dark Master kwenye filamu. Tukihusianisha hivi vipaji viwili, unavijua tangu muda mrefu, ila tu Bongo Hoods ilivyofika ndo tukaiona, au ilikuwa vipi pia katika engo hiyo ya uigizaji?
Ilikuwa muda mrefu sema, unajua sasa hivi generation sasa hivi ndio imeanza kuifuatilia sanaa kwa sababu sanaa imenoga, lakini before, kabla hata haijanoga, mimi nishafanya movie inaitwa Copy.
Yeah.
Niko na kina Mwago Mchungu na kina Kevi, wasanii wengi kina Nikita nani, kina nani Dr. Cheni, wote kina JB. Hiyo movie inaitwa Copy. Niko na marehemu Ngwea pia, watu wengi waitafuta, mimi ni act kama mlinzi wa Kimasai.
Yeah.
Lakini kwa wakati ule kwa sababu zilikuwa ni movie za hizo wanaziita bongo movie, kwa watu wengi walikuwa mastaa wengi wa mazoea kuona kina JB na nani, lakini wote tulikuwepo.
Yeah.
Sema baadaye nilivyohamia Mwanza kufanya harakati 2010 kuendelea, nikawa niko nje kidogo na mambo ya movie. Kwa hiyo baada ya vifo vya jamaa zangu nikarudi Dar es Salaam, ndo nikakutana na Ras. Akaambia mwanangu, mbona unaweza hivi? Alafu mtu mwingine aliyewahi kuniconvince kwa haraka sana, mwingine alikuwa anaitwa Makamua.
Yeah.
Pia nilikutana naye akaambia, Daki, mbona kuna movies kali nini, afu wewe upo hivi. Tukutana na Nova akasema hivyo hivyo. Kwa movie langu la kwanza Bongo House ilikuwa inaitwa Wahuni Wakubwa na nilipewa sehemu kubwa sana ya uhusika. Baada hapo kuplay vizuri, nikaona Nova amefly, kwa nikawa naanza kupata Project nyingi za Bongo Hoods.
Yeah.
Na nashukuru Bongo Hoods pia kwa kupata nafasi hiyo, kwa sababu sisi wasanii tumepewa dhamana na jamii kutoa burudani. Kwa hiyo inahitaji kuwekeza sana kwa jamii, sio kuuza sura, kujificha, sijui unatengeneza brand uwe mweupe, hapana. Ni kujaribu kutafuta ubunifu wa kutoa burudani kwa jamii ili uweze kuwapa kumbukumbu ya elimu na burudani. Kwa hiyo nashukuru pia Bongo Hoods kwa kunifanya kuwa kuwekeza katika fan base yangu ya washabiki wangu wa muziki, kwa sababu new generation wengi wa sasa hivi wananifahamu sana kwenye movie kuliko muziki.
Yeah.
Yaani kwenye Bongo Hoods watu wengi wanafahamu, napitaga mtaani watu wengi blaza wananifahamu, lakini kuna wengine madogo wafahamu kama nilikuwa kwenye Shigatagwani au ni Pendili, kwa sababu ilikuwa ni muziki ya kipindi kirefu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Bongo Hoods nao nashukuru kwa kuniongezea fan base yangu ya sanaa na pia napenda jamii inavyopokea ujumbe tunaofikisha. Yeah.
Yeah. Ule uhusika ambao unauvaa kwenye Bongo Hoods huwa unakufiti kwa 100%. Pengine huwa ina wapo watu maswali ya kwamba Dark Master huwa anaikuta script imeandikwa, anakuwepo wakati inaandikwa, au ni ufundi na talent ambayo ako nayo, ana uwezo wa kuelewa script na kuivaa kwa moja kwa moja.
Yaani mimi niseme kwa kweli, kwanza nashukuru sana kusoma Mazengo Technical Secondary School. Unajua wakati wetu tunasoma ma engineering science na ma physics, tulikuwa tunajua utakuja kuwa labda ma engineer, kwa sababu mimi nilisoma mambo ya electrical.
Yeah.
Nilikuwa niko electrical installation. Lakini kumbe kile kichwa kilivyokuwa kinapigwa brush na yale ma sequence and seals, kumbe ilikuwa ni baadaye tunakuja kuwa ma engineer wa sanaa. Kwa hiyo unakuta mimi nikipewa dialogue kama ya Bongo zile script alizoandika Nova na zimeza haraka sana. Kwa hiyo nakuwa na uvaa uhusika haraka. Kwa hiyo nashukuru pia labda shule niliyopitia uengineer na nini kumeza haraka inasaidia kumeza dialogue za Bongo Hoods na kuvaa uhusika wa haraka, kwa sababu nilikuwa na meza vitu vigumu hivi kwangu unaviona kama namuua tembo kwa kitenesi, akili nyingi kama physics.
Yeah. Na uhusika gani labda unakuyaga vigumu sana ni kuvaa na kudeliver kile ambacho kinakuwa umepewa jukumu la kukipeleka pia?
Mgumu ulikuwa kwenye movie moja ya Scooby inaitwa Bongo.com, niliambiwa ni act kama mganga wa mjini.
Yeah.
Ilikuwa ni kazi ngumu sana kuwa kama mganga wa mjini. Wefe fege fenge befenge usisahau kula fala chefini ni fini gefenge befenge.
Yeah.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni ngumu kwa sababu mimi sijawahi kuwa mganga.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa naomba act kama mganga. Kwa hiyo ili kuvaa ule husika ilibidi nitulie, niwe deep, nitafute ubunifu.
Yeah. Yeah.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya uzinduzi nishangaa watu wakiona wanacheka wote pale kwenye premiere, gefenge befenge usifuni omba falini ni lugha ya Chawafaa walianzisha kina Jizi Mabovu, rest in peace.
Befenge befenge. Yeah. Yeah.
Ni lugha moja cha Wafaa Kinondofoni. Wafaa mnoni ofona nifiko kwenye kichufupa cha wafatu wa Mwafanza. Lifini kofodi okofetu wanachefemba na dofoli safauzi. Hii ni lugha ya Chawawawa. Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo kwenye gefenge befenge pia nilikuwa na mwenzi pia Jizi Mabovu kwa kuleta ile lugha.
Jeez, mbovu.
Ingawa sio lugha ya Kiganga, lakini ni lugha tu ya street, lakini ikawa inaonekana kama Kiganga, ni ubunifu tu.
Yeah. Moja pia kati ya movie ambayo umeigiza vizuri sana kwangu mimi ni Changundoa Mchanaji. Ulipewa pia uhusika mzuri sana, uliact kama Rasta mle ndani, sensei, mkufunzi Sensei Tai.
Yeah. Sensei Tai. Yeah. Hata hapo mtaa watu wengi wananiita Sensei Tai.
Yeah.
Kwanza namshukuru sana Director Nova. Unajua yale maneno ya aliyokuwa ameandika script kwa Sensei Tai ni mmoja sehemu ya maisha yangu, hata mimi ninavyoishi na jamii yangu nikiwa kama brother, ni mtu wa kutoa message na vitu fulani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nje tu kuonekana babu, nashukuru tu zile punchline za kwenye movie.
Yeah.
Nilivyosoma ile script mpaka nikasema Nova, mbona umenichagua, umeniona mimi ni ndio vitu au wanaviongea.
Yeah.
Kwa nashukuru Mungu watu wameipokea, na hata kwa ambao wananiona sasa hivi wajitahidi kuiangalia sana Changodoa Mchanaji. Ni elimu kubwa sana kwa dada zetu ambao wanataka kufanya music na pia kujiingiza kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni tumefundisha wadada zetu, ukitaka kufanya fani ya muziki jitahidi kujiswitch na maguji vizuri, usiingie kwenye mambo ya kiuni ya kigangster. Unaweza kukuta unaharibikiwa, kumbe njia yako ilikuwa ni hii hapa tu, tukakutana na watu na maisha mengine yakaendelea. Na pia tunaonyesha ni jinsi gani wanawake wananyanyaswa katika utafutaji wa riziki zao.
Yeah.
Kwa hiyo Changodoa Mchanaji naipenda, na pia ina elimu nyingi ya kipindi hata kabla ya vyama vingi au kabla ya serikali za kwanza kulikuwa kuna mifumo mingine sanaa ilikuwa bado haijafikia pale. Pia kufahamu hata watu walioweza kupata Kora Awards kushiriki katika Afrika Mashariki kama kina AY, kufahamu producer wa kwanza wa kina P Funk au kina Juma Nature au kina Sugu.
Yeah.
Unajua muziki unavyoenda sasa hivi ma legend wanaonekana ni wasanii wengine wapya, kumbe kuna miaka 20, zaidi ya miaka 20 nyuma kuna watu ambao walijenga barabara, walikuwa magreda, wakaifanya hii muziki wetu au sanaa yetu ikafika mpaka hapa. Kwa hiyo tumejitahidi pia kuwakumbushia watu wafahamu pia nyuma ya hawa watu wanaoona waamini ni ma legend, kwa sababu miaka inaenda, kuna watu wengine kwenye Bongo Flava walikuwepo.
Yeah.
Yeah.
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile vat leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unayoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.